Illuminati lilikuwa ni kundi la usiri sana ambalo lilianzishwa mwaka 1776 katika eneo la Bavaria. Wanachama wake walikuwa ni watu walioelimika, wasomi na kusudi lao lilikuwa ni kuungana, kupinga pamoja na kubadilisha ushawishi wa makundi ya kidini na wasomi wengine katika maisha ya kawaida ya kila siku. Hakika kundi hilo lilitumika katika kazi nyingi sana, kubwa ni kupinga mambo ya dini. Lakini kundi hilo linajumuisha watu kadha maarufu, walikuwa wasomi na wapenda maendeleo wakati huo. Kulikuwa pia na wanachama wa Freemason. Leo nimeamua kuongea hili kidogo ili nikufahamishe kwa kina kuhusiana na kundi hilo la Illuminati. Lakini filamu kama mfano Angels and Demons inasaidia kueneza dhana ya kuwepo uwepo wa Illuminati. Illuminati walitumia filamu ya Angels and Demons ili kueneza habari zao kwa kuwa walikuwa wakiamini kuwa kila kitu ambacho kinafanyika duniani kinahitaji mambo kadha ili habari zao zienee kwa kina, kwa kuwa walikuwa ni watu wapinga Kristo kabisa. Illuminati walikuwepo Bavaria enzi hizo, kama anavyosimulia mwandishi David Browell, mwanaume ambaye ameangazia maisha yake katika kukiri na kutoa ufafanuzi wa asili ya hadithi kali ya kusisimua kuhusu Illuminati. Badala ya kuwa na uhusiano na watu hao wa Bavaria, desturi ya kupinga utamaduni ulikubalika. Kutumiwa kwa kemikali ya RCD, Lysergic Acid Diamide, iliyokuwa ikibadilisha hisia ya mtu pamoja na watu kutaka kujua sana kuhusu falsafa ya jamii ya Asia na Mashariki ya Mbali kulichangia sana kuvuma tena kwa kundi hilo. Na hakika walianzisha asidi hiyo ili mradi watu waweze kusahau, ili mradi kama unaweza kuingia katika chama cha Illuminati usahau pale ulipotokea. Ili lilianzisha ulimwengu ukaendelea kushangazwa na kuvuma kwa utamaduni na mtindo mpya huo wa hyper pale kitabu kidogo cha jina la Principal Discording kilipoanza kusambazwa. Kulikuwa na kitabu cha utani cha dini kuhusu utani ambao ulipewa jina la Discordianism. Utani huo ulikuwa ukipelekea watu kuenea kwa habari hizo kamili. Lakini kila kitu kinachoanzishwa duniani kina chanzo. Katika kitabu hicho ambacho kilipewa jina la utani la Discordians kiliandikwa na Greg Hill and Kel Wedel Thornley mwaka 1963. Walitumia jina hilo huku wakieneza habari za Illuminati. Wengi walikuwa wakijaji sana kuhusiana na mujibu wa kitabu hicho, lakini mimi nimeamua kusimulia hichi kidogo kwa kuwa naamini kila kitu kinachotokea duniani kina sababu maalumu. Hivyo basi, dhana waliokuwa nayo ni kwamba ukitoa mambo mengine na ya kutosha ya kupinga au kudharau, kimsingi watu wengi wataanza kutazama na kuchunguza mambo haya, kufikiri. Ebu fikiri kidogo, anasema Branwell. Wanajiuliza, je, ninawezaje kuamini habari hizo ambazo nimepewa? Ni njia rahisi ya kuzindua watu na kuwafanya wafikiri uhalisia mwingine kuhusu dunia wanayoishi, jambo ambalo alikufanyika waliokuwa wanatumaini lingefanyika. Illuminati si chama kizuri sana kwa kuwa walianzisha na kemikali hiyo ya RCD, lengo watu wengi wasahau walikotoka wakijiunga na chama hicho. Hakika dhana hiyo ilisaidia watu wengi kujiunga na chama hicho, na ndipo watu wengi walikuwa wakisahau kabisa mambo ya kimsingi. Benki ya Uingereza ya KLF wenyewe wanajiita The Justify Ascent of Mumu, wakichukua jina la benki ya watu wa Discordian ambao wamefanikiwa kuingia kisiri ndani ya kundi la Illuminati bila ya wao kutambuliwa na wanachama wa kundi hilo katika msururu wa vitabu hivyo vitatu vyake Wilson. Benki hiyo ilikuwa ikihamasisha na falsafa ya vurugu ambayo ilikuwa ikiendelezwa kwenye dini hiyo ya utani. Mwaka 1975 kulitokea mchezo wa kamari kadi ambako watu walikuwa wanaigiza uhusika wa Illuminati. Hii pia ilisaidia kuvumisha zaidi habari kama nilivyokuambia duniani. Haya yote hayajasababisha na ufunuo kwamba si kundi la urahisi kama wanavyokusudia waasisi wa dini hiyo ya utani ya Discordian. Hali ya sasa ni tofauti sana na zamani ambako mfano wa miaka 1960 wazo hilo liliimbuliwa, wachapishaji walikuwa wadogo na vitabu havikuweza kueneza sana. Leo nimeamua kukusimulia kidogo kuhusiana na hichi ambacho najua kuhusiana na Illuminati. Sasa hivi kuna utandawazi na mtandao na habari huenea kwa haraka sana. Hapana shaka kwamba mtandao wa internet ndio umechangia zaidi kuenea na uvumi kuhusiana na Illuminati. Katika mitandao ya kijamii kama vile 4chan na Reddit, hii ilichangia kupata umaarufu wa dhana hii ya Illuminati. Huwa tunaishi katika ulimwengu uliojaa nadharia ya uongo, njama na taarifa za vigwena na zaidi kuona wanaoamini mambo yote kuwa ya kweli. Mwaka 2015 watafiti wa sayansi waligundua kwamba karibu nusu ya wananchi Marekani huamini angalau dhana moja ya uongo kwani ni ya kweli. Wengine wanaamini kwamba mashirika ya kijasusi ya Marekani yenyewe ndiyo yalijitokeza katika shambulio la 9 au 11 katika jumba la World Trade Center. Lakini wanaamini pia wanahusisha na imani za Illuminati. Mimi naitwa Sigifridi Kiawike. Nimeamua kukusimulia hiki kidogo ili ujue chanzo na nini maana halisi ya Illuminati. Hakika chama hicho hakifai hata kidogo.